There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Wanataka kumumaliza Defu, wanataka kumumaliza, wanataka kumumaliza, wanataka kumumaliza, lakini nyinyi hamuwezi, nyinyi hamumuwezi Senior, lakini nyinyi hamuwezi, hamumuwezi Senior Defu. He, watu wangu, haya, si niliwaambia, si niliwaambia, I told you, huyu mtu ni gaidi, and I told you. Lakini nimefurahi sana wakati nimeona Senior anasema hey, kimemramba, kimemramba, ndio nikafurahia sasa, nikasema okay, that is what I was waiting for. That is what I told yesterday Senior. Kampigia simu nikamwambia, wewe angalia vizuri, angalia vizuri, huyo jamaa is not a good man. And exactly Senior Dave has done it. Hey, you deserve it. I'm very happy for that. I'm very, very happy for that. Maana by the way, hawa watu vile niliwaambia, wamempangia Senior Dave njama. Wamempangia Senior Dave njama ya kumumaliza na kumwangamiza Senior Dave. Yaani wako na hasira mpaka to a point mimi nashangaa. Kwani si waachane na Senior wafuate watafute kazi zao zingine wakafanya wakamwachana? But they don't want. Hawataki. Wao haja yao ni kuona Senior Dave ameisha kabisa, hayumo tena, afanye video zake za YouTube, amefunga YouTube na akaenda nyumbani. Ndio sasa uone wakifurahia, wakibrag that we have done it. Senior Dave, huyo jamaa mkiwa na ofisa Jared, finya huyo jamaa iwezekanavyo, finya mpaka hiyo nguo yake yenye amevaa, nguo moja tu tangu atoke Amerika, ni kama alipewa tu kama zawadi na hataki kuitoa, akabadilisha ingine. Mufinye mpaka akitoka hapo hawe ametoka na nguo ingine tofauti. Manake hawa watu wamecheza sana na Senior Dave, kwa sababu wameona Senior Dave is just sober, is just, yani ni mtu mpole, hata wakimfanyia chochote kile ambacho watamfanyia hawezi akakaa so furious, so angry, so eager to kill. Yani hana ile nguvu ya haraka haraka kupiga mtu, kutaka kumuua, kutaka kufanya nini kama vile wao wametaka kufanya. Ndio maanake sasa wanafika to a point, wanaangalia, wanaona, ah, huyu mtu hakuna kitu anatufanyia, hata akitushika hakuna kitu anafanya, wacha tujaribu kufanya hivi. Mimi niliona na mapema and I knew this is a setup. Nikaiona hii ni setup na inafanywa na si mwingine. Hii ni mambo yote ya OCS. Maana sasa wanashirikiana OCS, Kibet, OCPD and Bravo ni kitu moja. And I knew hiyo kikundi ndio imetuma David. Kitu niliambia Senior Dave angalie zaidi ni kumuuliza majina yake kamili na produce kipande ya kufanya kazi hapo kwa OC, hapo kwa IPOA, ndio tujue yes, huyu mtu ni mtu mkweli, anafanya kazi vizuri. Wakati ameuliziwa hizo vitu, wapi? Hana kitu, hana kitu. Ndio sasa Senior Dave amekuja kuamini kweli, this is the person, this is the man kati Amanya amepiga kelele kumuhusu, kumbe ndiye huyu, kumbe ndio huyu. But mimi nafurahikia, manake na niliwaambia na mapema, these people watang'ang'ana.
Kazi nayo wataifanya, lakini anything, kitu chochote kile ambacho watajaribu kukifanya, there is nothing that will survive. Hakuna hata kimoja ambacho kita survive. Hakuna trick hata moja ambayo watataka kumfanyia Senior Dave ambayo ita survive. It will not. Watang'ang'ana, watajaribu, watafanya, lakini yote itawarudia wao wenyewe. And I told you there is no success. By the way, wacha niwaambie ukweli. Huwezi ukadhulumu watu dunia yote namna hii, ukafanyia watu vibaya wote wote hivyo, hakuna wema ambao wewe umeutenda, halafu wewe ukakaa chini uka expect mambo mazuri yakakufuata. My friend, si hatuwezi, hiyo haiwezekani. In this world, hapa haiwezekani. Ndio maana yake hata Waswahili wanasema chochote kile ambacho unakipanda ndicho hicho hicho utakachokivuna. Kama vile ukiangalia Bravo, yeye amepanda nini? Kuua watu, kuuza kidini zao, kufanya nini? Hayo mambo yote ambayo anayafanya ndio yenye amepanda, na kuvuna kwake ni hayo hayo ndiyo atakuja kuvuna. Mtakuja kushangaa hata Bravo kifo chake kikiwa amekatwa katwa na kidini zake zikauzwa, kiwe ndio kifo chake exactly vile amefanyia watu wengine. That is when you will be wondered. Utashangaa hii dunia inakuangaje? Ndio utaamini haya maneno ambayo mimi ninakwambia hapa. Uzuri Senior Dave ashagundua huyu jamaa. Sasa Senior Dave make sure huyu jamaa asiondoke hapo kabla hajakuwa sanitized. Enyewe umefanya sanitization Senior Dave kwa muda mrefu. Kama ni adui already tunamjua. Ndio manake mimi nafika mahali ninasema adui mtu kama huyu akisaa kuja hivyo na akisaa julikana kweli kweli yeye ni adui, ametumwa, make sure huyo mtu aondoke hapo. Mwe mnatafuta mahali huyo mtu kama huyo anafungiwa, huyo mtu anakaa kupata discipline each and every day, ili tuone kama Bravo wanaweza wakaondoka mahali wako wakafuata basi, oh, tulituma mama fake mkafungia yeye kwa choo, tumetuma David amekuja amejibandikiza yeye ni Kennedy, atarudisha majibu. Wao kama watafuata, manake yule mtu ambaye tunataka hapa sasa kumuona chake kikiwa kimeisha ni Bravo, Jazz na mahunisi wengine kama hao, ndio tuweza kusema the mission imeenda vizuri. Yes, but I love Senior Dave. Hata wale wenye walikuwa wanasema eti oh, Senior Dave aliwa mfalme, oh, Senior Dave alifanya vizuri, na wameeleza vizuri sana. We were using rubber bullets. So hakuna kitu kama Senior Dave, na nafikiria hii ndio kitu imekuwa mpaka sasa adui wamejua huyu mtu huwa haui watu. Sasa tunaweza tukamtreat in any way yenye tunapenda. That is it. Ndio manake wanakaa kumfanyia mchezo mchezo tu, kwa sababu wanajua hawezi akawafanyia kitu yoyote ile, lakini kile kifo watakufa, they will die like dogs. Watu wangu, tuendelee kumwombea Senior Dave na huyu gaidi vile amejulikana hivyo. Hey, it is the time we need to pray hard, kwa sababu maadui wanaendelea kuongezeka na kuongezeka na kuongezeka. Si mnaona huyu ni adui mwingine sasa, hasa ongezeka kwa faili. Mungu asaidie Senior Dave na amlinde. Hizi vita zitaisha. I believe that. Mbarikiwe, tukutane on the next video, my people. I'm coming